Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Nenda hapo chini ya video hii ya, kuna neno limeandikwa subscribe jekundu, kisha unalibonyeza hilo, alafu unabonyeza alama ya kengele, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Bana, unafahamu kwamba mnyama Simba leo alikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo alikuwa anahitaji alama tatu muhimu za kuweza kujihakikisha akikaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba kumekuwepo na competition kubwa katika timu zetu mbili hapa Tanzania, hapa nazungumzia Yanga na Simba, ambapo kilele cha juu alikuwa iko Dar Young African na pointi zake 57, lakini ameweza kushushwa na kuweza kuwa na pointi zake zile 57, huku Simba akiwa na pointi zake 58. Kwa hiyo nimekusogezea kile alichokisema Haji Sunday Manara baada ya mchezo huo kuweza kukamilika, ambao mchezo ulikuwa unapigwa pale jijini Mwanza dhidi ya Gwambina FC. Sasa mchezo huo umeweza kumalizika kwa bao 1-0, huku mchezo huo ukiwa goli la kwanza liliweza kupatikana dakika 28 ambapo Hussein Shabalala Zimbwe Junior aliweza kufanikia kuweza kuipatia Simba bao la kuongoza, lakini baadaye Joash Onyango aliweza kufanikiwa kuweza kupachika bao, lakini mwamuzi wa pembeni aliweza kulikataa na mwisho siku mpira ukaweza kumalizika kwa bao 1-0, mnyama Simba akiongoza. Sasa alichokisema Haji Sunday Manara na kusomea kama ifuatavyo alivyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuambatanisha na picha ambayo inaonesha Hussein Shabalala akishangilia ile goli kama unavyoiona hapo, na kuandika ujumbe huu: alhamdulillah, anashukuru Mwenyezi Mungu, top of the table now, akimaanisha kwamba kinara wa ligi sasa hivi, kwamba baada ya kuweza kumshusha Dar Young African ameweza kuongoza ligi mnyama Simba. Na huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara, akimaanisha kwamba sasa hivi wanaongoza ligi sasa kwa tofauti ya alama moja. Kwa hiyo Dar Young African huko hali ni tete, sijui hali iko vipi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unaonaje swala hili la mnyama Simba kuweza kuongoza Ligi Kuu Tanzania Bara?